Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji, tuko hapa Halal Expo na hii leo nimebahatika kupatana na watu kutoka Zakat Kenya na ningependa watufahamishe wao ni akina nani, wanajihusisha na nini. Karibu sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aha.
Kwa majina naitwa Hassan Makoha kutoka idara ya Zakat Kenya katika department ya education.
Naam. Hebu kwa ufupi tu, Zakat Kenya inajihusisha na nini?
Zakat Kenya inajihusisha na kwanza ni kuelimisha watu kuhusu zaka, alafu kuna kukusanya, alafu baada ya hapo ni kupeana zaka.
Mhm. Ehe.
Naam.
Wajua wengi siku hizi hawajui nani anafaa kupewa, yani nani anafaa kutoa na nani hafai kutoa. Labda kwa ufupi, kwa sisi Waislamu, sijui utatueleza nini kuhusu kutoa zaka.
Zaka iko na mali tofauti.
Mhm.
Kuna madini kama vile dhahabu, kuna fedha, kuna pesa, kuna wanyama, kuna mazao, kuna ardhi.
Mhm. Mhm.
Sasa kwanza inalingamana ni mali ulionayo.
Mhm.
Kwa sababu zaka ni ibada miongoni mwa ibada za Kiislamu, ina masharti ambayo lazima mtu ayatimize ndio awe ni mwenye kutoa zaka.
Mhm. Mhm.
Sharti la kwanza inakuwa ni lazima uwe Muislamu, uwe huru, umiliki mali na ile mali ifike kiwango na mwaka upinduke ama uzunguke kwa ile mali ulionayo.
Mhm.
Sasa hii mali italingana uko na mali aina gani.
Mhm. Naam.
Kwa mfano kama uko na dhahabu ni gramu 85, kama uko na fedha ni gramu 595, kama uko na pesa kwa saizi ni takriban 77,000 unafaa utoe zaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa uko na wanyama kwa mfano ng'ombe ni wao wamefika 30, mbuzi wao wamefika 40, ngamia wao wamefika 5, na mazao pia yanapimwa ule uzani na ule uzito, ikiwa ni takriban kilo 640 na zaidi unatoa zaka.
Naam. Mhm. Mhm. Bila shaka. Kwa mfano pesa, kwa sababu naona mnahimiza sana kuhusu pesa, kuna kiwango cha pesa labda mimi Muislamu nikiwa nacho kwa account yangu.
Naam.
Sasa hapo ndo mtu hujiuliza, nina 100,000, je, mimi niko katika kitengo cha watu wa kutoa zaka?
Naam, katika kiwango cha pesa kinachozingatiwa ili mtu atoe zaka inaangaliwa kwa madini haya mawili ambayo ni dhahabu na fedha.
Mhm. Mhm. Na fedha.
Na haya madini mawili yote yametajwa katika Quran, walladhina yakinizuna dhahaba walfidda.
Mhm. Mhm.
Na vile vile wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ilikuwa inatolewa kwa haya madini mawili ambayo ni dhahabu na fedha, na wakati huo ilikuwa ni dinar na dirhams.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam exchange rate, ile hali ya kubadilisha ilikuwa takriban sawa, lakini kufikia saizi ukiangalia dhahabu na fedha katika kile kiwango cha ubadilishanaji kimekuwa tofauti.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano saizi dhahabu gramu moja inaenda na takriban 10,000 na fedha inaenda na takriban shilingi 113.
Mhm.
Kwa hivyo kuna tofauti kubwa. Kwa hivyo kiwango ambacho kinafaa kuangaliwa ni kiwango cha fedha, kwa sababu wanavyuoni wanasema wengi watafikia, na wengi wakifikia wengi watatoa, na wakishatoa watakuwa wana qualify, watakuwa wanatoka katika lile bracket ile ya wengi tunatekeleza nguzo tatu: shahada, swala na saum.
Mhm. Mhm.
Tunaacha nini? Zaka na haji. Sasa tutakuwa tumeingia katika lile pote la kuweza kutimiza nguzo nne.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ya tatu ni watu wengi watafaidika, na alhamdulillah itakuwa ni njia ya kuweza kumaliza umaskini.
Mhm.
Kwa mfano Kenya tuko Waislamu takriban milioni 15.
Mhm. Naam.
Kwa hawa milioni 15 tuchukulie asilimia 40 peke yao ndio wanatoa zaka, au ni watu milioni 6. Na kila mtu ambaye amefikiwa kutoa zaka, na kwa mfano ikiwa zaka yake ya chini ni 2,500, kwa hawa watu milioni 6 itakuwa ni bilioni 15.
Mhm. Mhm.
Bilioni 15 zinaweza fanya nini? Juzi kumekuwa na mafuriko, Waislamu wameathirika.
Mhm.
Hivi sasa tuna experience ama tunapitia demolition, watu wanabomolewa nyumba.
Mhm. Kweli.
Hawa watu wataenda wapi? Na wanataka usaidizi.
Mhm.
Ingelikuwa sisi tuko na pesa yetu ya Waislamu, tuko na kiti 15 billion, tungekosa kuwasaidia?
Mhm.
Sasa huo ndio umuhimu wa kufanya nini? Wa kutoa zaka. Mwisho, Tunazungumzia kitu kinaitwa bottom up. Wengi tumeiona kama campaign tool. Wengi tumesikia kama phrase ama statement ya kupata kura. Lakini tukuje katika Uislamu, bottom up ni nini? Bottom up ni yule aliye chini awezi kukuja juu, na aliye chini atakuja juu ikiwa wale walio juu wanatoa. Sasa inakuwa ni mali inakuwa rotational. Utapata katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaila takuna dulatan baina al-aghniya minkum, yani mali haifai kuwa ina rotate tu kwa matajiri. That's why Uislamu ume-encourage watu watoe zaka, Uislamu ume-encourage watu watoe sadaka, wawe ni watu wa kutoa, ili wale walio nayo wakiwapea wale ambao hawana. Sasa tutakuja tupate bottom up.
Bottom up. Nashukuru. Na wengi wangependa labda kufahamu, labda mimi Muislamu baada ya mimi kutoa zaka, nyinyi haswa mnafanikisha vipi ama mnaitumia vipi ile zaka, yani kazi ya zaka ambayo mimi natoa?
Sasa kitu cha kwanza tujue kwamba ni masul. Hii kitu ni amana. Na amana kwanza tuko answerable, tunawajibika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Pili, tunawajibika kwenyu nyinyi ambayo mnatoa. Kwa hivyo kwanza tunakuwa accountable kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inabidi tuitumie vile inavyotakikana, sio vile tunavyotaka.
Inavyotakikana.
Ya pili, tunakuwa answerable kwa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio donors ambayo mmetoa, mnataka kuona hii zaka inafanya nini. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba ile zaka ikipokelewa, ikishatolewa, kuna system ambayo imewekwa in place ambayo inafaa ni kufuatwa. Kwa mfano, huyu anataka kusaidiwa kwa upande wa school fees.
Naam.
Tutamsaidia namna gani? Tutamsaidia kwa kulipa karo direct kwa shule, sio yeye.
Okay.
Huyu mtu ako hospitali, tutamfanya vipi? Tutalipa bili yake direct kwa hospitali, sio yeye. Huyu mtu anataka kuanzisha biashara na tutamfanya namna gani?
Kweli.
Kwanza tutamuita training, aje afunzwe jinsi biashara. Unajua wengi hufikiria biashara ni kuuza na ni kununua na kuuza, lakini si kuuza na kununua, kununua na kuuza.
Kweli.
Kuna mambo mengi ambayo yanafaa kuzingatia. Kwa hivyo huyu mtu afanyiwe training.
Kweli.
Baada ya hapo atapewa ile zaka, alafu baada ya hapo atakuwa ni mwenye kufuatiliwa kwa hizo kujua kweli ulikuwa ni mkweli, ulikuwa unataka kufanya biashara, ujilipie karo mwenyewe ama ulipie watoto wako ama ulipe rent mwenyewe ama ununue chakula mwenyewe.
Kwa kweli.
Inakuwa sasa ni kufuatiliwa, kwa sababu bado ni nini? Ni amana ya mtu, na tuko masul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuko masul kwa wale ambao wanatoa.
Ni amana.
Kwa hiyo pia tunawapatia feedback wale ambao wametoa, kwa tunawaambia kwamba ile pesa yako uliyoitoa tumepeleka nayo mtoto shule, tumelipa nayo school fees, tumelipa medical, na tumemfanya fulani akafanya nini, akawa ni mwenye kuanzisha biashara.
Wametoa. Aka.
Na hiki kitu mimi ningependa kuambia watu ni kwamba si kitu ambacho tunajaribu kuexperiment, ni kitu kimekuwepo.
Kweli.
Ukiangalia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba, wakati wa huyo khalifa anaitwa Omar ibn Abdul Aziz, ameweza kuongoza kwa miaka 3 peke yake. Lakini kwa hiyo miaka 3 kila mtu alikuwa ni tajiri. Ikawa mtu anakuja na zaka yake sokoni kutafuta yule ambaye atafanya nini, anataka kumpa, inapatikana hayupo, anarudi na zaka yake wapi?
Kweli.
Nyumbani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimetekelezwa, sio kitu tunajaribu kufanya experiment.
Nyumbani. Kwa kweli. Na umesema kuwa mnasaidia. Sasa kwa huyo ambaye angependa kusaidiwa na Zakat Kenya, labda atumie utaratibu upi?
Tuko na namba ambazo anafaa kuwasiliana na sisi, na kwa usaidizi wowote kwanza apige simu popote alipo, si lazima akuje ofisini.
Kweli.
Apige simu popote alipo kwa namba ya 0792796991, 0792796991. Na namba nyingine ni 0702 24 74 94, 0702 24 74 94. Kwa hivyo atakuwa ni mwenye kuelekezwa jinsi ya kuweza kusaidika, iwe ni upande wa school fees, iwe ni upande wa medical, iwe ni upande wa biashara na usaidizi mwingine ambao angependa kusaidiwa.
94. Shukran sana. Kabla tukamilishe, ningependa utoe nasaha kwa Waislamu wote.
Naam.
Haswa waeleze umuhimu wa kutoa zaka.
Nasaha ya kwanza ni kwamba utakuwa unatimiza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hivyo utakuwa unatekeleza ibada.
Naam.
Kwa hivyo cha kwanza ni ibada. Cha pili, tunataka tumalize umaskini. Tunataka tumalize njaa. Hakuna njia nyingine ya kumaliza njaa, hakuna njia nyingine ya kumaliza umaskini isipokuwa ni utoaji wa zaka. Na hii zaka ndio njia moja ya kuweza kufanya umma ama kufanya society ijisimamie yenyewe bila kungoja msaada kutoka nje, bila kungoja msaada kutoka kwa serikali.
Kweli.
Naam.
Shukran. Na mpendwa mtazamaji, msikilizaji, natumai bila shaka umefahamu mengi kuhusu Zakat Foundation. Ni wewe uwajibike utoe zaka kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Zidi kututazama.